Kando na taarifa tulizokuandalia ndani ya Jamii TV itimiapo saa 1, wakongwe wanufaika pakubwa zaidi na chakula kutoka katika shirika la Echamii eito. Shirika hilo la Echamii eito aidha limezidi kuwakumbuka wazee zaidi ya miaka 60 kusonga mbele.
Mmekuwa mkipeana kwa wakazi?
Ile mradi ilikuwa hapa ni ile ili
Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Jamii TV na Jamii Radio 91.0 FM. Taarifa tulizokuandalia awamu ya saa 1, shirika la Echamii eito limezidi kuwakumbuka wazee wakongwe kwa kuwapa chakula. Hafla hiyo ambayo iliyofanyika muda mchache uliopita, aidha wavyele hao wameshukuru sana mno wakiimba na kushangilia pakubwa zaidi. Hata hivyo, kupitia kwa mgao wa vyakula ambavyo vilivyokuwa vikiendelea masaa ya mafunguli ya ng'ombe, aidha wakazi hao waliweza kumiminika na kushangilia pakubwa zaidi shirika hili la Echamii eito kwa kuzidi kuendelea kuwaangazia wazee na kuzidi kujikimu na kuwakumbuka na vyakula ambavyo ni muhimu kwa afya yao. Aidha, wameweza kutaja vyakula ambavyo waliweza kuwapa kuwa vitakuwa vya manufaa makubwa mno zaidi, kwani wako na nguvu na meno ambayo wataweza kuyatafuna. Wamesema imekuwa ni vizuri na imekuwa vizuri sana kwa kuweza kuwakumbuka na vyakula vyepesi ambavyo vitakuwa ni bora kwa afya yao. Vyakula hivyo ambavyo ni mchele, mafuta, chumvi, soda na baadhi ya vitu vingine. Kupitia kwa mpango huo wa ufadhili wa vyakula, aidha shirika la Echamii eito limesema bado gharama ya maisha imezidi kuwa juu mno na kwamba wanachokifanya sasa ni kuweza kuwanusuru baadhi ya wavyele ambao huwa taabani zaidi kutokana na njaa katika kaunti ya Turkana. Wamesema watashirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba mpango mzima wanaoweza kuangalia wazee kwamba wanaweza kupiga darubini. Wakizungumza muda mfupi aidha katika mgao huo wa chakula, wazee hao wamesema wako tayari kuhakikisha kwamba wanashirikiana na shirika la Echamii eito kwani limekuwa likiwakumbuka miaka nenda miaka rudi. Wamekuwa wakiwasifia pakubwa zaidi kutokana na kuweza kuwakumbuka licha ya kutengwa pindi tu wanapozeeka. Shirika la Echamii eito limeweza kuwazia swala hilo na kuweza kuja na mbinu mbadala ya kuweza kuwalea wazazi hao wakongwe ambao wamekuwa mchango mkubwa tangu walipokuwa na nguvu na wanapoanza kuzeeka hutengwa na jamii. Licha ya hayo, aidha, baada ya kuhojiwa muda mfupi, aidha mkurugenzi wa shirika hilo amekuwa na haya ya kuweza kuongea na runinga ya Radio Jamii.
Ambavyo mmekuwa mkipeana kwa wakazi?
Ile mradi ilikuwa hapa ni ile iliweza kuthibitishwa na Deputy Governor Honorable John Orus tarehe 20 mwezi wa 9 ya Climate Smart Agriculture. Leo ilikuwa ni siku ya kuhalalisha beneficiaries list. Ilikuwa vikundi viwili, sehemu ya watu 30 kutoka kikundi cha agriculture. Hiyo ni upande wa food security, yaani kuzalisha chakula. Sehemu ingine ilikuwa watu 20 kutoka wafanyibiashara ndogo ndogo. Hii yote ni vikundi vya wamama na wazee wa miaka zaidi ya 60 Lodwar.
Mbona mkachagua tu wazee wa miaka zaidi ya 60 kwenda mbele? Maanake tumeona wengi bado wangali wana nguvu, ama ni namna mnavyowalea?
Sisi vision ya Echamii eito ni kuinua maisha ya wazee, haswa wamama wa umri zaidi 60 iende juu. Sisi ni tunafanya programming, yani tunasaidia wamama na wazee Kwa hii project ya Climate Smart Agriculture tunaangazia sana huo umri. Pia sisi tunaangalia masilahi ya watoto wasichana Turkana County. Sasa hii project inaangalia kuzalisha chakula na kwa wazee wenyewe, wamama na wazee wa huo umri walio na mashamba. Ndio wanazalisha, ndio wanapanda, na biashara yao ni ndogo ndogo, si kama biashara ya hawa wengine yenye inawekwa kwa vibanda mbele ya manyumba wapi. Yao ni tobacco, maziwa, kasukari kidogo ya kutengenezwa shilingi 20, 30, 50, si duka kubwa haswa.
Kwa mkutano uliotangulia uliowaleta pamoja aidha mashirika ambayo yameshikana kwa pamoja zaidi, shirika la Echamii Eito likishirikiana na Help Age International kwa upande mwingine aidha limeweza kupongeza sana serikali ya kaunti ya Turkana inayoongozwa na Jeremiah Lomorukai kwa kuzidi kushirikiana na mashirika mbalimbali kwa kuzidi kuwasaidia wazee wakongwe mno, wakisema kuwa shirika la Echamii Eito limepiga hatua kubwa zaidi kuweza kuwasaidia wazee waliokuwa wamesahaulika miaka nenda katika jamii. Wamesema kushirikiana kwao na serikali ya kaunti kutawapa muda mwafaka wa kuweza kujua matatizo ambayo wazee hawa wanapitia. Kwa habari hizo ndipo ninapofika tamati ya upeo huu wa Jamii TV awamu ya saa 1. Endelea kuzidi kutufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. La kwangu jina ni Silas Rubani. Kuwa na wiki njema. Bye bye.